Haleluya! Ni vizuri tena sisi kuwa hapa kusikia neno la Mungu, kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka. Samani, tuanze na Mathayo sura 26 na mstari wa 73. Mathayo sura yake ya 26 au 26 na mstari wake wa 73 au 73. Matthew chapter 26 verse 73.
I read Matthew chapter 26 verse 73 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Amen.
And a little later, those who stood by came and said to Peter, "Surely you also are one of them, for your speech betrays you." Amen.
Amen.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura 26 na mstari wa 73. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Amena.
Amen. Asante sana. Hii vesi nikisoma hapa au hivi tunasoma, wengine wanasema ni wakati wa Yesu kukamatiwa ndio tunakuwa mafundisho ya Pasaka tena nini? Hapana. Tuko najifunza mwanafunzi wa Yesu. Wiki iliyopita tulijifunza majukumu ya mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni kila ambaye amemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kumfuata. Walikuwa wanafunzi wengi wengi, wafuasi wengi, wengine walilishwa mikate 5,000 na wengine baadaye 4,000, lakini sio wote walimfuata. Tunazungumzia mwanafunzi wa Yesu aliyemwamini Yesu na kumfuata. Tukazungumzia mwanafunzi wa Yesu lazima ajikane kwanza. Akishajikana anachukua msalaba wake anajitwika. Akishajitwika msalaba wake anamfuata Yesu ambaye ni mwalimu. Na Yesu anasema nini? Jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Tulizungumzia kujifunza kwa Yesu au kujitia nira ya Yesu ni kwenda pamoja na yeye. Unafata hatua zake, unafata nyayo zake, step by step, hatua kwa hatua. Nikiongeza ngazi kwa ngazi. Yesu akipanda unapanda, akisimama unasimama, hautamtangulia na usibaki nyuma. Yesu anataka muwe kota kota. Maana yake nini? Ni kumuiga, kumuimitate, kumuiga kila kitu. Na ndio inafika tunasoma sasa hapa Mathayo sura yake ya 26 mstari wa 73. Huyu ni Petro, mmoja wa wale 12. Yesu alishakamatwa. Anakamatwa wapi? Getsemani. Huyo mpaka kwa kuhani mkuu. Ilikuwa alfajiri na mapema, baridi. Inabidi aende akote moto, na wale wanakota moto pale. Moto inawashwa nje ya ofisi. Uani wanakota moto. Kwetu Kongo tunasema wanaota moto. Naye Petro Kumbe hata ile kujisogeza hivyo, unaona, hatujisogezagi hivi kwenye moto. Bakambamba. Hapo ameshaambiwa mara ya kwanza unawafanana, akasema mimi simjui mtu yule. Mwingine anasema wewe nilikuona ulikuwa na wao, sijui unalolisema. Sawa. Sasa ndo akasogea sasa kwenye moto. Wakamuona kabisa hata kusogea alivyotembea kusogea kwenye moto. Sana sogea ndo anafika hivyo. Na wewe ni mmoja wao. Alivyosema wala mimi sijui, aseme hata kusema kwako. Kusema. Yaani jinsi Yesu alikuwa na flow akiongea, wale wapendwa watumishi ambao ni wanafunzi wake wakati ule, Petro na wengine, walikuwa wanaanza kuzungumza ulka ya Yesu, façon de parler, namna ya kuzungumza, anaongea kama Yesu. Hii ndio kilimta kuongea. Siku moja niliwahi kusema hapa, watoto wa Mungu tuna namna yetu ya kuongea. Tuna namna yetu ya kuongea. Kuongea, kuongea, kuongea tu. Hata kucheka. Bwana asaidie sana. Tuna namna yetu. Huyu ni Petro mwanafunzi wa Yesu. Tunajifunza juu ya mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu lazima awe kama mwalimu wake Yesu Kristo. Tulisoma hapa wiki jana kwamba Yesu anaonesha wazi kwamba ukimpenda utazishika amri. Tulisoma Yohana 14 mstari wa 15. Kwa hiyo unashika amri, ukizishika amri hauna cha kusema hii moja iko nguvu sitaweza. Unashika zote, si za mwalimu. Lakini kanisa la leo sio. Na ndio maana wakati mwingine Yesu alijiuliza, kizazi hiki nikifananishe na nini? Fikiria wewe, Yesu anakosa cha kufananisha kizazi hiki. Ndio ilivyo leo kanisa. Na wasomi watafiti wa Biblia wanasema karne hii au kizazi hiki ni sawasawa na kanisa la saba, kanisa la Laodikia, livuguvugu, haliko kama mwalimu. Bwana asaidie sana. Lakini sivyo ulivyo. Labda mwanafunzi wa Yesu hata kusema, your speech betray you, kusema kwako kumekushitaki, kumekutosa. Afrika Mashariki wasema kutosa, yani kusema tu, usemi wako Bwana umekutosa mwenyewe. Kufika kiwango hicho unatakiwa uwe kweli mwanafunzi ambaye umehitimu, well trained, yani umehitimu, umepasi mitihani yote ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, mpaka unafika ukiongea unaongea kama Yesu. Na hii ndio tunahitaji kuwa. Bwana Yesu atusaidie sana, tuongee kama Yesu. Hakuna nafasi ungekuta Yesu anafanya nini? Hakuna hivyo, hakuna. Lakini vinatujaa. Hauko mwanafunzi, hauqualify, you are not well trained, haujahitimu, hauko. Hata kama utajifanya hauko, sababu umekosea. Mwalimu hakufanya hivyo. Hata kama mwanafunzi angemchukiza, anakwambia jitahidi. Ndio lugha zake, jitahidi. Anakwambia angalisho. Bwana asaidie sana. Ukilegea anakwambia jipe moyo. Hizo ndo lugha za mwalimu. Jipe moyo, enyi kundi ndogo, nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Unasikia hiyo? Hata kama aliwakuta wanalala saa ya maombi. Hamkuweza hata kukesha nami saa moja, mashi Petro. Basi amkeni twende zetu.
Simple like that. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mwanafunzi wa Yesu, hebu soma maandiko. Tunawasihi sana tuwe wasomaji wa maandiko. Tukishayasoma tuwe na muda wa kutafakari. Mungu atusaidie kabisa. Hatuna muda. Kuna mtu mmoja alinitumia short video kwenye YouTube, WhatsApp. Sema watu wanaanza kuabudu simu. Nilipomsikiliza nikaanza jipiga maswali. Je, simu ndani humu? Unakutana ukiingia kwenye WhatsApp salamu ziko kibao, vya kutumia viko vingi mpaka na sababu mwili huu nao na uzembe uzembe na ujeuri, unataka umalize ma message yote. Ukitaka kumaliza yote unakuta umemaliza lisaa lizima umeliangusha chini. Nenda sasa kwenye Biblia, dakika 20 unaanza sinzia. Bwana tuhurumie. Idolatry, ibada ya sanamu hiyo. Simu ukichukua nafasi kubwa zidi ya mambo ya Mungu, mambo ya kiroho, unaiabudu. Prioritize kwanza Mungu. Mungu kwanza. Sijasema hapo, usitoke hapo kasema alisema oh tusitumie simu ni dhambi. Watu wanakuwa na masikio sijui. Anaacha vya aliambiwa, anaongeza venye hakuambiwa. Sijasema kama kutumia simu ni dhambi. Usitoke hapa unaenda unasema alisemaga ule babu, mbona namuona iko na simu. Mimi sijasema kama kutumia simu ni dhambi. Nasema hivi, nisikilize kwa makini. Nasema hivi. Unajua uko mwanafunzi wa Yesu. Naongea hapa kama naongea na tuko wanafunzi wa Yesu. Ndivyo tulivyo. Sasa sisi wanafunzi wa Yesu tusichukue muda mkubwa sana kwenye simu zidi ya kusoma neno la Mungu, zidi ya kumuomba Mungu. Hapana, tusifanye hivyo. Unaona hapa tulipo Marekani, hapa Spokane. Najua ni nchi zote zenye kuendelea zenye kila mwenye ana uwezo wa kuwa na simu yake. Kuko jambo ambalo tuko tunapenda, tuna sio kupenda au kuiba zamu. Tunajua kwamba katika simu kuna mambo yote, na ya Mungu, wahubiri wanatumwa mule, na mafundisho na vichekesho, vitu vivunja mbavu vyote yani ni simu ni kama barabara, kila mtu anaruhusiwa kupita. Sasa huwezi kufika barabara kila mtu anaruhusiwa kupita kisha ukasimama tu barabarani hivi. Haiwezekani. Pita uendelee na safari. Chukua simu yako, angalia vya kuangalia, maliza. Sababu sitakukataza TikTok. Ulishachanjwa na ushaga sinye kontra na TikTok. Siwezi kukataza, lakini nitakuonya. Siwezi kukataza na Instagram, sababu ulishafanya maakor ukasaini Instagram. Sijui kama uko na share, sio una mchango wako. Lakini angalia muda wa simu na muda ambao unampa Mungu, wapi zaidi? Turudie kwenye somo letu. Tunazungumzia habari ya kauli, kusema kwetu kuwe kama kwa Yesu. Kuanzia Injili ya Mathayo mpaka ya Yohana, hutakutana kwenye Yesu. Yesu anasema neno shia kaone, lione ili ona libichwe. Amna. Kama kukemea pepo anakemea ondoka, which is right. Mili yetu ni hekalu la Mungu, haturuhusu mapepo kukaa, tunakemea toka. Mwambia fumba kinywa, toka ewe pepo mchafu. Pepo anatoka. Unamfumba kinywa asiseme, hatufanyi interview na mapepo. Bwana usaidie sana. Ole wenu Mafarisayo na waandishi wanafiki. Yes, ni wanafiki. Ole wao. Bwana usaidie sana.
Hekaluni amechapa kweli, na amechapa na akasema declaration yake nani, complaint yake anasema imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, nyinyi mwaifanya pango la nyang'anyi. Tokeni. Right. Hakuna mwenye anaweza ingia nyumba yake anakutana wageni ndio anakuja kufanya mosombe. From nowhere nyumba yako inakuwa sehemu ya sherehe tu, ambazo sherehe za vinywaji vinavyolewesha. Utaambia wandugu, hapana, hapa sio, mko wrong place. Ndio kama hivyo tu. Kwa hiyo kauli zetu zinakuwa kama za mwalimu kulingana na mwanafunzi. Anatakiwa afanye mambo yanayofanana na mwalimu wake. Soma Warumi 12 na mstari wa kwanza hadi 2. Kulingana na mwalimu inatakiwa ufanye mambo kama aliyoyafanya mwalimu, kama unataka kulingana naye. Sababu tulisoma verse, mwanafunzi hamzidi mwalimu wake, lakini akihitimu huwa kama mwalimu wake. Warumi 12 mstari wa kwanza hadi 2. Romans chapter 12 verse 1 to 2.
I read Romans chapter 12, verse 1 to 2 in the name of Jesus Christ.
Amen.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Amen.
Amen.
Warumi 12 na mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Nia zenu. Mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu.
Amena.
Amen. Kabla tuongee hapa, sababu inasema tutoe mili yetu. Hii ni kwa wanafunzi wa Yesu tu, sio kila mtu mwendee unakuwa barabarani, Yesu anakupenda, toa mwili wako. Haiko hiyo. Mpokee Yesu, toa mwili wako. Haiko hiyo. Ni kama amemwamini tayari, sasa mwambie autoe mwili wake kuwa dhabihu safi iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio maana tuko hapa. Sasa sikia, tusome sasa usikie. Kwa maana nasema hivi, lazima ufanye mambo sawa sawa na yale mwalimu alifanya. Soma sasa Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura yake ya pili na mstari wa 21. Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 21. First Epistle of Peter chapter 2 verse 21. Waraka wa kwanza wa Petro mtume kwa watu wote sura yake ya pili na mstari wake wa 21 au 21.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
For to this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow his steps. Amen.
Amen.
Petro wa pili.
Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 21.
Tunasoma Petro wa kwanza sura 2 na mstari wa 21 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Amen.
Amena.
Unaelewa kidogo hapo kabla sijaeleza, eh?
Ndio.
Yesu aliteswa, alijitoa, akateswa. Ametuachia sisi an example kwa tumfuate, tufate nyayo zake. Mwalimu huyo. Ndio maana hapa ni huu ni ufunuo Paulo amepewa. Unaona, mara kwa mara ukisoma maandiko hasa kitabu cha Zaburi, sana sana waandishi wa Zaburi wanasema e moyo wangu, e nafsi yangu. Unasikia? E moyo wangu, e nafsi yangu. Humo mnakaa, Roho wa Mungu anafanya kazi. Lakini umwili usipoutoa mwili wako, mwili huu kuanzia vidole, makucha, nywele, yani kila kenye kiko kwenye mwili ambacho ni kiambatanishwa kwa mwili, mwili onekane mwili, vyote toa. Usisemage Mungu nakupa moyo wangu, hapana. Mpe mwili. Sababu maandiko yananiambia linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Hakuna kwenye naniambia linda mwili. Siwezi. Una vishawishi vingi mpaka umkabidhi yeye aliyekiumba ndo akitulize mwili huu. Mtume Paulo anapiga kelele, shujaa huyu mtu wa Mungu alienda mbingu ya tatu. Akakaa huko. Alichukuliwa mbingu ya tatu huyu mtu. Akakaa huko, akafunzwa huko, akafunuliwa huko. Na ndio maana wateolojia wote wasitudanganye. Oh, hapa Petro alikuwa anaambia wanawake wa Korinto. Hapana. Hapana. Petro amepewa ufunuo wa ajabu kama vile tu Paulo, samani sio Petro. Sasa nakuya kwa Petro, Yakobo na Yohana, wao waliona ufunuo kwenye mlima wakiwa na Yesu. Waliona utukufu wa Bwana. Wakasikia na sauti. Sauli katika njia ya Damasco, Bwana alimtokea kwa sauti. Na Bwana akampa ufunuo kujua ni yeye anamuita. Sababu aliuliza, ni nani wewe Bwana ninayeuzi? Kisha hapo alielekezwa kwenye ataenda. Na hapo akaombewa. Unaambiwa hivi, alichukuliwa baada hapo anaanza kazi, alichukuliwa mbinguni, mbingu ya tatu. Alipita mbingu ya pili, yani alipenya mfalme wa Wajemi. Kwa mfalme wa Wajemi hapo malaika alirudishwa, alisimamishwa, analeta jibu ya Daniel katika maombi. Lakini Paulo alipenya na kushuka. Tunaona alikuwa escort ya nguvu. Sasa huko alipewa ufunuo. Ndio yote iko hapa. Uende uambie kanisa watoe mili yao. Hii ndio nakwambia. Sababu wakati iko na liuzi kanisa hakusema hii maneno. Hapo ndio uwe na akili ya kujua aliyatoa wapi. Wakati ni mfarisayo kwa sheria, yani kutii anatii Torati, sheria anaitii na kuanza kuua kutesa kanisa, hakusema haya maneno mpaka alipotokewa na Yesu, mpaka alipopandishwa mbingu ya tatu, anashuka anakuja. Huu ni ufunuo Paulo analeta kwetu. Oh, aliambia Wagalatia, sawa. Toka mwanzo hadi Ufunuo hakuna barua kwa wa Marshallese. Hakuna barua kwa watu wa state ya Missouri. Kwa hiyo tusiamini, sababu sisi hatukuandikiwa, hatukuonywa. Unanielewa? Wasikudanganyagi. Wasikudanganyagi. No, no. Unapaswa kujua mwandishi alikuwa muhali gani na alikuwa anaandikia wanani, walikuwa muhali gani. Hii manipulation mimi Mungu anihurumie, siipende kusikia. Kwa asili mimi ni Mkongomani. Baba na mama. Nimezaliwa Kongo. Mashariki tena, Uvira. Hakuna hata fununu ya kusema kwamba kunaweza kuwa kauvira mu Biblia. Kwa hiyo nisiamini. Juu sina, hakuna venye Paulo mimi ananiambia, hata Yesu. Kwa hiyo nisiamini.
Acha ujinga. Tukomae. Mungu atusaidie sana. Na mtu kama huyo ameshupa, amesimama. No, this was written for these Galatians. They were so cruel. There's not even letter for Mexican people. So they mustn't believe. Wasiamini watu wa Mexico sababu hakuna barua yao.
Hapana.
Wacha ujinga. Wacha ni ujinga. Na Paulo amepewa ufunuo aseme watakuja na mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Ndio hiyo. Yaani ni ufunuo wa unabii kujua kwamba haya yanakuja. Unakuta mtu kweli amefanya miaka 7 kwenye theology, angali anakuja kunifundisha kama no, Paulo aliona wanawake wa Korinto ni wajeuri sana kwa sababu walikuwa na hela, ndio walikuwa wanalitunza kanisa. Sasa wakataka kuleta disorder, vurugu kanisani, hawaheshimu tena waume zao, ndio aliwaandikia hiyo. Sawa. Kwa hiyo wamama wote wa South Africa waishi jinsi wanataka, sababu iliandikwa tu kwa wa Korinto. Sikubaliani na hiyo mafundisho. Piga huu garagaza. Sikubaliani na hiyo mafundisho. Ni ufunuo wa Mungu kwa mataifa yote. Especially tuko mataifa kama wa Korinto. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema mwanafunzi wa Yesu lazima ni lazima, sio ombi. Yeye hapa anaonyesha hali ya kuomba na I beseech you, na wasi kwa rehema zake Mungu. Maana hapa inakuwa kukubembeleza, ushakuwa umeshashupa, uyashupa wena. Samani, hicho ni kizuri. Yaani unakuwa mkaidi, hausikii tena. Ndio ulishaona katoto wameandaa chakula, chakula kabisa. Wanaanza kula, ile wakati wa kuanza kula tu ndo kanaanza lia. Mama akapatie nini? Mama akapatie nini? Anakatwanga, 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 kanalia, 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 makamasi nashuka. Kisha mama anafanya, yo basi mtoto wangu, ashakatwanga lakini basi ndo hii. Na wasi kwa rehema zake Mungu. Labda ndo mtakula sasa chakula. Bwana usaidie sana. Itoeni miili yenu kwa dhabihu. Moja, safi kwanza. Pili, iliyo hai. Tatu, takatifu. Mili. Mwanafunzi wa Yesu anatoa mwili. Tukizungumzia mwili, nikirudilia hapa na kuambia tena, ni kuanzia kwenye utosi wa kichwa hadi kwenye uwayo wa miguu. Unatoa safi, iliyo hai, takatifu. Na ndio inampendeza Mungu. Na kweli ukisoma habari za walikuwa wanatoa dhabihu, hizo sadaka za kuteketeza, Mungu alikuwa anasema mwana kondoo safi asiye na kilema. Hapana. Kwa Mungu Kondoo anatembea kwa maringo mzuri sana, mwenye kunona, wa mwaka mmoja. Mungu anakuambia na mwaka wa kondoo usimletee kihebe. Kisha kwa na miaka 10 mafuta shaganda sana. Safi. Safi iliyo hai, takatifu, mwili huu. Namna gani? Unaona Mungu ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Moja, manake nini? Kutoka mashariki ya dunia mpaka magharibi ya dunia, kutoka kaskazini ya dunia mpaka kusini mwa dunia, zile sura zote kama ushatembea kule, zote sura za Mungu. Imagine Mungu ana sura gani sasa? Sasa hivyo hivyo alivyokuumba ndo anataka hivyo hivyo ujitoe kwake. Usinyofoe lisikio inakuwa na tundu. Rudisha kanyama. Safi, takatifu, iliyo hai. Ndo maana yake. Pua moja inakuwa na tundu. Inakuwa lemavu hiyo kondoo. Inakuwa na kilema, kunakuwa tundu kupua.
Utatoa mwili uko safi, hai, takatifu. Watu wengine wanatoa mwili kwa Kristo haiko hai, yenye kufua. Mwanafunzi wa Yesu utatoa mwili wako ambao uko hai, uko safi, hauna kunyanzi, hauna matobotobo, mwili ushatobolewa, sijui ni samaki ndoana ilipite karate, au sijui ni pongo ya pori walitoka mkuki kaponyoka, mkuki kachubua, ikachubua mgongo, pongo akatoroka, anaenda na malama, sijui. Mwili wetu unatakiwa uwe safi tulivyoumbwa, unabaki vivyo ulivyo, kisha tunamtolea Bwana zabibu safi safi safi. Maana yake haina kukurukwakwara, haina michubuko. Ni mwili ambao ulikuwa mweusi, uko mweusi unautoa. So ushakuwa na double color. No way. No way. Unaniona mweusi kabisa. Na anyway siko mweusi, niko brown. Labda hii hapa nyeusi. Lakini sifanani hapa. Anyway ni dark blue, navy. Kwa hiyo nilivyo hapa, nilivyo safi safi. Unajua nini? Kungali confusion maisha ya watu, kukuchanganyikiwa maisha ya watu, mwakili za watu. Acha nikwambie, mtoto akizaliwa, nimejaliwa ku assist kwenye watoto wangu baadhi wanaozaliwa huko bondeni huko, mama akienda kuzaa, baba anaruhusiwa uone mateso ya mke wako anapozaa. Nikwambie wewe mama uko hapa au wewe kaka tu, ukiona mama anakuwa na bebe alizala, ndo anakuwa hebu talenge pipi fika kunyumba, bebe wenu iko na kipuli kwenye pua. Unajua kipuli? Pua imetobolewa ina kipuli. Bebe ndo anatoka kwa maternity, amezaliwa nacho. Anaingia nyumba, what this mom? Utauliza mama nini hii? Ulimzaa hivi? Hiyo itatokea na haiko. Sasa nikwambie hivi, kwa rehema zake Mungu, acha hayo. Mwili wako sio safi, sio takatifu, sio hai. Kijana, mvulana, garson, nikwambie mwili wako haudhihirishi kabisa ubikira wako. Lakini hata hivyo Mungu anakuchunguza. Mwili wako utatoka uko safi. Hapana kujitimizia tamaa. Hapana. Bwana usaidie sana.
Amina.
Hii lazima tuambie kanisani, sababu mnaharibikia huko shuleni. Wazazi wengine wanasema, usiseme hivi vitu ya aibu mkanisa. Bwana, tunapoteza watoto kwa masomo kule. Wanawaambia kila A to Z. A A Z. Kwana A mpaka Z. Kwa masomo wanaambia watoto kila kitu na wanawachorea hata kwenye tablet yao wanawachorea, wanawaonesha, wanavichora. Wazazi wako uchi. Wewe utakia kanisani usiseme hivyo ni vya haya. Watero bana, unapoteza watoto. Baambie ni makosa, msifanye hivyo. Mwaka 2000 na ngapi? Na mbili. Nafikiri na mbili. Kama na mbili au na moja, 2001 Afrika Kusini. Ghafla tu tuko nyumbani, mtoto iko darasa la kwanza, first grade. Na uniform yake anafika hajatulia tu. My teacher said I must have a girlfriend. Ndo katoto kako na miaka 7. Ndo kanatuletea ripoti kutoka kwa mwalimu. Napaswa kuwa na kopine na rafiki yangu wa mwanamke. My teacher said. Unaona mtoto miaka 7 anaingizwa tayari ile akilini. Huyo mtoto mpaka afikishe miaka 14, yani 7 kuongeza 7, mwili wake hauwezi kuwa hai tena kwa macho ya Mungu.
Akili imeshaingizwa mambo mengine mageni. Kwa hiyo mili yetu inakuwa safi kuanzia kwenye akili zetu, nia zetu na fikra zetu, hata msukumo wa ndani. Hapa wanasema ni motion na feelings, hisia zote zinapaswa kuwa safi. Na huu ndo uhai wa mili yetu, dhabihu yetu kuwa hai ni hiyo. Hamna chochote ambacho kinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kufuatana na maandiko matakatifu. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu anapaswa kutoa mwili wake, hata kama ukiteswa kwa namna gani. Unajua mateso tunayapata namna gani? Kutokutimiza mapenzi ya mwili, unatesa mwili. Hiyo ni moja. Haujapigwa kofi juu ya kuhubiri Kristo au kufundisha neno la Mungu. Haujapigwa bakora au kutishiwa kufa juu ya kuhubiri, lakini ile kuinyima mapenzi ya mwili unautesa tayari, unawaka moto uko gasoko mchumba wewe peke yako. Unasema koma shetani kwa jina la Yesu, unaingia pambio, naingia, soma neno, omba, piga magoti, unalala umechoka, unaamka asubuhi kumekucha, wewe huyu kazini, umeutesa mwili. Haleluya! Hatutatimiza kamwe mapenzi ya mwili au kuzifata tamaa za mwili, ni kuutesa. Haujapigwa, nasema hivi, mwanafunzi wa Yesu haujapigwa kofi, lakini kuzima mwili na tamaa za unautesa mwili. Bwana tusaidie sana. Ndio unapata habari kamili ulitukanwa na mtu ambaye labda hukufikiria kama alikutukana. Unaubana mwili, sitajibu, sitajibu. Unajua mwili inavimbaga. Mwili unavimba, tafikiri ni mkate umeokwa afu umetiwa ndani chachu. Lakini mwanafunzi wa Yesu una straight down. Haleluya.
Amina.
Unajiziwia. Kwa Kiswahili ya Biblia unajiziwia. Sababu una uwezo wa kujiachilia uende na una uwezo wa kujiziwia. Yote ni kutesa mwili. Bwana usaidie sana. Unaubana. Unajua kuna maneno mengine unatukanwa mpaka unajihisi hivi, kipi kibaya nimefanya mpaka nitukanwe hivi, mpaka nizarauliwe hivi, kitu gani nimefanya? Uwezo ninao, nia ninayo ya kufanya chochote naweza kufanya kwa ajili ya matukano, lakini mwanafunzi wa Yesu unafanya nini? Unajiziwia. Unadharauliwa mahali ambapo usingedharauliwa, unajiziwia. Yote hii ni kutesa mwili, sababu uwezo unao ya kuweza kujibu matokeo, lakini kwa sababu uko mwanafunzi wa Yesu alijitoa, na unajizuia. Yote hii ni kama unautoa mwili. Usipotoa mwili hauwezi kujizuia. Usipotoa mwili kwa Yesu kuwa dhabihu iliyo hai safi takatifu, huwezi kujizuia. Utajibu, na kama ujibu directly, utajibu indirectly. Kama umjibu yeye, utajibu kwa mwenye alikuletea habari. Wewe ndio mwambie ule mbwa asinizoee, hakunilipia tiketi yako ya Marekani. Unajivuna nilimjibu. Apite juu nipite chini. Juu na chini. Hauko mwanafunzi wa Yesu. Bwana asaidie sana. Hauko mwanafunzi wa Yesu na hujautoa mwili wako kuwa dhabihu. Hii ndio kutoa mwili kuwa dhabihu, kuweza kujiziwia. Tuko wote? Inaeleweka lakini?
Ndio.
Au niko haraka sana? Asante sana. Kwa hiyo huu ni mfano. Maandiko nasema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 2 na mstari wa 21. Yesu ametuachia mfano, ameteswa kwa ajili yetu. Sasa sisi tunafuata nini? Nyayo.
Hii ni sawasawa na ile anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu, maana mzigo wangu ni laini, nira yangu ni nyepesi, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana usaidie sana. Ndio hiyo inakuwa kwa Petro sasa. Ametuachia mfano, tunafuata nyayo za Yesu. Ndiyo Paulo anasema hivi, muniige mimi. Unasikia hiyo kauli? Hii ni ujasiri ambao wakati mwingine nikitaka kuisema napata kigugumizi, na sina kigugumizi, kinatoka ghafla. To tell somebody to imitate you. Hey. Bwana saidie sana.
Amen.
Tashau. Waambie watu muniige mie kama vile mimi namuiga Kristo. Huu ujasiri ni wa mtu tu umoja hapa aliyetoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai, safi, takatifu. Ndio anaweza kusema hivyo tu. Kama bado huwezi kusema hivyo, na ukisema hivyo kwa muongo, tena mfarisayo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amena.
Ya kuitakaga mko babubu. Vivyo hivyo mwanafunzi imempasa kupata mateso juu ya Kristo. Ni devoir. Imekupasa. You cannot escape trials, tribulation, hatred. Huwezi kukwepa vitu kama hivyo. Anasema hivi mwalimu anasema hivi, ikiwa umeutendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Mwalimu ndo anasema hivyo. Hapo ndo iko nenda wapi? Anaelekea Golgotha. Anasema hivi, ikiwa wameutendea mti mbichi namna hii, itakuwa maneno mingi Yesu ilikuwa maswali haina jibu. Itakuwaje kwa mti mkavu? Yaani itakuwa shida. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu lazima, hauwezi kukwepa mateso, huwezi. Labda usiwe mwanafunzi wake. Hiyo tu. Hiyo tu. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, yatakupata hata ujifungie mchumba siku 40. Humo humo yanakulikita humo humo. Bwana usaidie sana. Utakwepa wapi? Wewe sio wa dunia hii. Ndio tia akilini. Lazima mwanafunzi apate mateso kwa ajili ya mwalimu, sababu mwalimu alitangulia kupata mateso kwa ajili ya mwanafunzi. Ganya ganya. Lazima. Kwa hiyo ufurahie tu kuwa mwanafunzi wa Yesu, sababu ni muhimu na inapendeza kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Unakuwa na raha nafsini mwako. Alitangulia kusema ukijifunza kwake, unajitia nira yake, unajifunza, unakuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, nafsini mwako mnakuwa raha, raha nafsini mwako. Na Yesu anasema sio kwamba anatania. Watu wote ambao wamedidimia, wamebobea ndani ya Yesu mwalimu, hawana stress, ni wa stressless man. Kama ungalikagi mtu wa ma stress, jitahidi ufanye survey ya wanafunzi wako. Eske una pass makozi zote? Maklase zote unazipass? Ewena. Haleluya! Kama ungali mtu wa masusi, ndio Wafaransa wanaita susi, ma stress maisha yako, ufanye uchunguzi wa kina, hapana wa juju, wa kina, kwa ndani. Stress za nini hizi? Niko ndani, niko katikati, niko nje.
Je, nimejifunga nira na mwalimu au bado? Je, nimejifunza kwake? Stress zinatoka wapi za maisha? Maisha hii ambayo tuko tunaona tunazika wengine. Kesho mimi ndaondoka. Niwe na stress ya nini? Niache bwana. Usiniregezee mwendo. Pachane wazima. Mambo ya stress, nisikilize. Naona watu wanakuwa na maswali. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Kama neno la Mungu linasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu. Kisha wewe unakuya wewe Bigera, unaanza kufadhaika. Kweli uko na Yesu wewe? Tunaona kama uko unanidanganya Bigera. Bwana usaidie sana. Mwalimu anasema hivi. Oh. Mwalimu anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu. Mimi naishia kwanza pale. Sitaenda kuvile vya mrefu vile vya kungoa kwenda mbinguni kwa makao. Naishia tu hapa. Anaisha sema usifadhaike. Sasa wewe ukifadhaika tukutie wapi? Hauko mwanafunzi wa Yesu. Uko mwongo. Uko unatudanganya. Piga suti yako, kravanti, suti ya blue na magari vyote sawa, lakini unatudanganya. Stress. No man, you stretch me up. No way. Bwana asifiwe sana. Unaona watu hawana stress. Kwa hiyo kwa Yesu ni amani nafsini na nafsini. Haleluya. Nafurahi sababu hakusema rohoni, amesema nanyi mtakuwa na raha nafsini mwenu. La joie dans l'âme, enjoyment in your soul, nafsi. Nafsi zamiri inachukua akili, inachukua hisia, inachukua na msukumo wa ndani. Nafsi na akili na zamiri na hisia. Humo ndo unatoka stress, manini manini, humo ndo usiseme roho yangu huzuni, nafsi yangu. Nampenda Daudi anasema nafsi yangu usichoke, nafsi yangu usizimie. Nafsi ana point nafsi, soul, nafsi yangu msifu Bwana. Oh my soul, praise the Lord. Nafsi. Na Yesu anasema utakuwa na raha nafsini mwako. Huyo ni mwalimu anasema. Auamini mwalimu? Bwana usaidie sana.
Amina.
Nafsi yangu usichoke. Rudia tena. 1 2 3. Nafsi yangu.
Nafsi yangu usichoke.
Haleluya.
Roho yangu msifu Bwana.
Haleluya. Hey. Aliahidi atatenda. Mtu maini Bwana kama
Tumaini waishuka
toka wapi?
Toka mbinguni kwenye
Kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake hakitarudi Ha?
lake kwa vinywa chake bure. Iza mapenzi yake
Mapenzi yake. Haleluya.
alivyo
Alivyosema. Hey! Rabosalabo. Haleluya, haleluya.
tumainie.
Wandugu, hatuhitaji fimbo hapa, hatuhitaji fimbo, hatuhitaji kukunjana sura au kuchoshana. Ni simple, unaelewa tu. Miko, unajua vitu vingine ukisoma neno la Mungu na kutafakari, haiombi uwe na headache maisha yako. Ni simple, unaamini neno, unaacha atende. Lakini watu mpaka sijui. Mungu anasema wapi? Unataka nani aseme? Hauamini.
Bwana usaidie sana.
Amen.
Tubadilike wanafunzi wa Yesu, tumfanane mwalimu wetu, tumfanane mwalimu. Kama Yesu anaweza kusema msifadhaike mioyoni mwenu, wewe ungali unafadhaika nini na kusumbua? Haujawa mwanafunzi. Na kila asiye mwanafunzi wa Yesu asitarajie kama ataingia mbinguni, sababu alipo ndipo na mwanafunzi wake atakapokuwepo. Sababu yeye ndo kwetu tunaita proclamation in French, proclamation. Yeye ndo ataita majina, ataita kila jina, nami nitakuwa huko. Ataita kila jina kwa kitabu chake. Yeye ndo ataita majina. Sasa haumfuati, haumtii, utaitwa wewe, utaitwa.
Hapana.
Sasa tusikae humu, tusikae humu na hatutaki kubadilikana. No, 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 no. Tuwe model. Ukisema neno huyu naye ashakuwa wa Yesu huyu. Kukampani kwa unatumika kule, ukisema neno mtu okay, ilikuwa nilimbaga tu sana, sio kwamba ndo maana yake, lakini unielewe tu. Nilimbaga sana hapa kanisani siku ya Mungu. No, siku ya posho ya maombi. Sasa siku ya Mungu napita ku petrol gas station kununua mafuta, yani gas. Naingia mle, namsalimia counter pale, mama mwenye kwa pembeni, no, alikuwa anafanya kazi mza. Are you a pastor? So no, I'm not a pastor. And I have been pastor, and I'm not a pastor. Neither I will be not a pastor. So no, you're a pastor. Nikasema no. Nikakatala kabisa. Ndaitika vijisiko. Sasa nikataka kujua why. Your speech. Kweli, how you speak, your voice. Your voice is like a pastor. Nikwambia how? Pastor speak always like that. Voice is sharp. Kinanambia kimama. The voice is sharp. Nikasema muro sasa hapa hakuna pa kujificha sasa. Na sauti.
Nishakuwa Petro.
Kumbe bapasta kwenye kanisa yanashiriki, bapasta baki ni bakufoka foka, sauti zinaenda. Ndio sikia yangu iko rotten. Hi sir. Unaona maandiko matakatifu yameandikwa ili sisi tujifunze na kufuata. Kama tunaweza kusimama hapa tunatoa mafundisho, usiposhika haya, ukiona tunatoa mafundisho inakukwaza, unakwazika, unasema maneno yasiyofaa, wewe unajitenga na Mungu kiulaini tu. Sababu na sisi na wengine na wewe na yeye tuna mambo mengi tunaweza fanya huko nje, lakini tunajiziwia kwa ajili ya Yesu ambaye ni mwalimu wetu. Angalau, unaelewa hii neno, at least, angalau tujikongoje, yani forcefully, hardly kumfuata Yesu hatua kwa hatua. Paulo anasema sio kwamba nimeshafika, bali nachuchumia na kaza mwendo. Ndio kistuko. Unapigwa jiwe
Mm.
Yesu nisaidie. Huko kumkutambaa kwa maisha ya kiroho unapigwa huko. Huko wewe unang'ang'ana. Hii ndio maisha ya kiroho na hii ndio maisha ya wanafunzi wa Yesu. Sio mwanafunzi sasa, hey, una dandin. Hey, hey, hey. Baba hey. Hakuna kwa Yesu. Lele mama hakuna. Lakini pamoja na hiyo yote hatufadhaiki moyoni.
Mm.
Amina.
Mm.
Hatufadhaiki. Tuna matarajio makubwa makubwa ya milele. Haleluya. Mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu lazima utoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai.
Mm.
Dhabihu safi, hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndio kutimiza mapenzi ya Mungu na hii ndio kumfuata yeye Bwana. Amen. Tusome Wakolosai kwa kumalizia. Wakolosai sura 1 mstari wa 12 na 4.
Colossians chapter 1 verse 24 to 29. Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 24 hadi 29. Colossians chapter 1 verse 24 to 29.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo, Mungu mzima.
Amen.
I now rejoice in my sufferings for you and fill up in my flesh what is lacking in the afflictions of Christ for the sake of his body, which is the church, of which I became a minister according to the stewardship from God, which was given to me for you, to fulfill the word of God.
Amen.
The mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to his saints.
Words.
To them God willed to make known what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory.
The saints. In whom of glory.
Him we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus.
Perfect, perfect to Christ.
Amen.
Amen.
28.
29.
Nasoma 29 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
To this end I also labor, striving according to his working, which works in me mightily. Amen.
Amen.
Wakolosai sura 1 na mstari wa 24 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo
Sasa yani nitakusihi kwanza usimame hivyo hivyo. Sasa unajua neno sasa ni neno ambalo linatumika papo hapo. It's a present tense in presence. Yaani muda huo huo kwa wakati huo huo mahali hiyo hiyo. Sasa
nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu.
Amen.
Tena nayatimiliza katika mwili wangu yale
Yaliyopungua
yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo limefanywa muhudumu wake,
kwa ajili Yaani kanisa. Nimefanywa mhudumu
nimefanywa muhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliyopewa kwa faida yenu.
wake.
Nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa ndani yenu, tumaini la utukufu, ambalo sisi tunaumhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Kila mtu katika hekima yote. Mtimilifu.
Nami najitaaibisha kwa neno lile lilo kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Kwa neno lilo hilo hilo. Tendaye kazi.
Amena.
Amen. Nitakuomba hivi, nakuomba kwa rehema zake Mungu, ukifika nyumbani usome tena hii vesi hii tunasoma, uisome, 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 usikie maneno iko hapo. Kuna kujitaabisha. Kujitaabisha habayakutesa wewe. Hakuna mtu anakutesa wewe, lakini wewe unajitaabisha. Mwanafunzi wa Yesu atajitaabisha. Hii ni must.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona, Mungu akubariki sana. Mke wangu nikimwangalia nyumbani gisi anajitaabisha sisi tukule, mimi siviwezi. Mimi siviwezi. Niko wapi hapo? Naikala niko namwangalia saa vile na mimi mikono ilikatikaga. Anataabika mpaka unasikia karibu mezani. Unaenda fota tu. Anajitaabisha. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu sio kwamba unataabishwa. Tunaacha kwanza kutaabishwa. Mwanafunzi wa Yesu anajitaabisha. Sema neno, mwanafunzi wa Yesu anajitaabisha. Sema hivyo.
Mwanafunzi wa Yesu anajitaabisha.
Yaani wewe peke unajitia mtabu. Bwana asaidie sana. Weye yaani unajitosa mafuta. Tujitaabishe. Sasa kujitaabisha kwa mwanafunzi wa Yesu sio anajitaabisha yeye afaidike. Anajitaabisha kwa ajili ya wengine. Hapa ndio inakuja sasa mziki. Umeokoka ndio. Jitaabishe sababu ya wengine. Taabika. Taabika. Usitaabike mapane za mnyumba kureli enda, unajua ni electricien. Kesho ukimtaka kuja akusaidie atakuja. Kwa hiyo unajitaabisha in advance, yani mapema. Mweka urafiki fulani, ni electrician, yeah, is a plumber, yeah. Basi unakuwa rafiki, unaanza jitaabisha kwa ajili yake. Akifika, hey, karibu mama, hey, karibu mama, hey, mama manini, ndio unajitaabisha. Kuko dada mmoja alijitaabisha, Yesu akamwambia hapana, mwenzako hapa anapiga goli hapa. Bwana usaidie sana.
Amen.
Martha, Martha, huko nakuona, ndo maana nasema kajitaabisha, jitaabishe, anajitaabisha. Kisha kwa kujitaabisha juu ya entere, juu ya faida, apate masifa kwa Yesu. Amechoka mpaka na claim sasa, anaanza complain, Bwana, au unamwacha tu mahali hapo, na mimi nateseka na kazi nyingi huku, maana chakula ndakula mipe. Martha, Martha, huyu amechagua fungu jema ambalo hataondolewa kwalo. Wewe umeshughulika na mambo mengi huko. Kwa hiyo wewe ukijitabisha hauna entere kwa entere ya mwingine. Ndio kazi ya mwanafunzi wa Yesu. Taabika. Toka leo taabike. Kuko watu hapa wanataabika kuwaleta watu kanisani. Taabika hivyo hivyo. Hawapewi mafuta ya gari. Hawapewi. Hawasaidiwi kulipa insurance. Hiyo ni kutaabika.
Amena.
Taabika, na nakwambia endelea kutaabika. Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi wa Yesu, taabika. Na nashukuru Mungu wewe hata kusikia fununu pembeni, hata mundoto complaining. Hata mundoto. Sababu si wengine tumejaliwa kwa na mandoto za ajabu.
Amena.
Hata mundoto usikii fununu, hata mtoto au sura ya kufanana mtoto, kama kuna mtu anataabika lakini ana manunguniko, hakuna. Taabika. Ase nimetaabika kwa ajili yenu, nami nimelitimiza neno la Mungu. Mwanafunzi wa Yesu utatimiza neno la Mungu, sio neno la watu. Kuna wakati unaweza kuletewa ripoti mbaya ya mwingine, unaanza kuitaabikia. Hapana, taabika kutimiza neno la Mungu. Neno la Mungu tu ndio tutatabikia na kulitimiza. Amena.
Amen.
Mwanafunzi wa Yesu, sikiliza, anafanya kazi kwa nguvu, sababu siri hizi zilifichwa toka zamani, lakini zimekuja kufunuliwa kwetu kwa watakatifu mataifa.
Na ndio maana anaikuletea habari za Wakorinto. Hii ilikuwa Timotheo iko naambiwa na Paulo kwa ajili ya kanisa hili. Yakobo alisema juu ya huyu Tito nini nini. Hapana, ni kwa watu wote, kila mwenye mwili. Ujumbe huu ni wake kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ukubali ukatae, na nakwambia sasa, na uamini hivyo, na usipoamini shida kwako. Haleluya. Lazima mwanafunzi wa Yesu atataabika kwa ajili ya wengine. Lazima mwanafunzi wa Yesu atatimiza neno la Mungu. Unajua maana ya kutimiza neno la Mungu? Kulifanyia kazi vile vile inavyotakiwa. Upunguzi, uongezi. Unenepeshi, ukondeshi. Hulipandishi, hulishushi. Lilivyo litoe. Na ndio maana hapa tunaendelea kupiga msumari. Kwa neno la Mungu tunakataa mapambo ya aina yote ile. Tunaikataa na tunaipinga, ndio tutaendelea kupinga. Sababu tunatimiza nini? Neno la Mungu. Ni neno limeandikwa. Kwa nini tusilitoe? Kwako sasa kumeza au kutema, kusuka au kunyoa, lakini tunalitoa lilivyo. Tunalitoa lilivyo. Sasa mwanafunzi wa Yesu hapo ni kutekeleza na kutimiza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sababu gani? Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu na unatimiza neno, unafanya wajibu wako, unafanya nini? Inaandikwa hivi, sikiliza chini, nasema nami ndio huyu mtumishi wa Mungu ambaye nilikwambia mwanzoni kama alichukuliwa mbinguni akaja na ufunuo. Na ndio maana anajitaabisha tu. Hata sio mtu kama alichukuliwa akaenda serious na akarudia serious. Anayafanya haya na anayasema haya. Sikiliza. Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo nikijitahidi. Sababu ukisikia kuna neno kujitahidi, maana yake sio vyepesi, sio rahisi, sio lele mama, sio ujiuji, makorongo, miiba, michongoma, milima, msitu unapita, unapenya. Najitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake. Nani? Mungu. Kuna kutenda kazi kwake shetani na kutenda kazi kwake Mungu. Bwana usaidie sana. Kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Na neno la Mungu au ufalme wa Mungu si wa maneno tu, ni wa nguvu. Nguvu. Na nguvu hizo hizo ni katika hilo neno lake. Aseme kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu na ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Hawajawahi kusoma hapo au hawajawahi kufundishwa hapo? Sasa mbona unaniangalia?
Waebrania.
Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tuwe na uhakika kama tuko wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Sababu gani? Kama nilivyotangulia kusema, kila mwanafunzi wa Yesu, kila mwanafunzi wa Yesu lazima azifuate nyayo. Tumesoma vesi hapa, Petro wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wa 21, andika. Lazima tuzifate nyayo za mwalimu, lazima. Hakuna mizaa, hakuna lele mama. Tunasimama ngangari, yani tupo washupavu. Shetani na majeshi yake tunaipinga, shetani na mambo yake tunakataa. Hana kitu kwetu na sisi hatuna mchango kwake, hatuna share kwa kingdom ya Satan, hatuna. Lakini tunayo kazi, assignment moja ni kutoa watu huko Kuwaleta kwa mwalimu. Ndio maana anasema hivi, enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafunza kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tumeamuriwa, iko amri kufundisha watu neno la Mungu, iko amri kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Ni amri. Usipotii hiyo amri, hauko katika darasa lake na hauko mwanafunzi wake. Na tunawafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu kwa usemi wetu. Tumesoma hapa jinsi Petro amenaswa, ile kukataa kumbe ndio kujiingiza. Angejiwekeaga kibubu tu, hata kujitetea ndio wanamnasa. Kwa hiyo usemi wetu unawafanya watu mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Mwenendo wetu, matendo yetu, mbali na kuihubiri Injili, kwanza sisi wenyewe muonekano wa nje. Usiende kuhubiri watu unafanana kahaba, midomo inakuwa kama iliua kuku. Hapana. Umeshajitia mabangili utafikiri ni mtoto wa mfumo. Hapana. Mwanafunzi wa Yesu hatoboi pua, hatoboi sikio, hatoboi hereni, hatoboi kitovu, hatii makucha bandia. Mwanafunzi wa Yesu anakuwa natural, ni zabihu iliyo hai, safi, takatifu ya kumpendeza Mungu. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu. Hatutadanganywa na mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Yesu ni Kristo, anasema tutamfuata. Na neno la Mungu linasema nini? Mili yetu ni hekalu la Roho. Anakaa, anafanya kazi. Na kama anakaa ndani ya roho yetu, ofisi yake ni mili yetu. Unajua kuna sehemu ninafanya kazi na kuna sehemu ninaishi. Mimi huyu huyu moya. Oh, I'm sorry, sivizoei hivi. Mtanisamee. Samahani kabisa. Sivizoei. Sasa na Daudi Sauli anamvika vimasila sila. Sasa sikuvizoea hivi. Na pia vionea hapa. Niko Mkiga. Tunamalizia hapa. Nikwambie tu. Nakwambia na wewe. Nakwambia na wewe na wewe na wewe na mimi najiambia. Tuko wanafunzi wa Yesu, tunakubaliana. Basi tuenende jinsi anasema katika neno lake. Tuzishike amri. Mwanafunzi wa Yesu hawezi kuwa mchokozi. Mwanafunzi wa Yesu haiko mtu wa palala, mopape panza sango, no. Haiko kila neno ndo utaongea. Haiko kila neno ndo utajibu. Haiko kila neno ndo utaweka moyoni. Sikia vitu vyenye Maria alifanya. Maneno yetu yote aliongea, Yesu alikuwa anaongea, Biblia inasema aliyaweka moyoni. Na ndio mama alifika, ndio maana alifikaga siku ya Pentekoste akajazwa. Jua aliweka maneno moyoni. Ya nani? Ya mwalimu. Hata kama ndio alimzala. Bwana usaidie sana. Sasa huwezi kuweka maneno ya watu mumoyo, ukaweka na maneno ya Mungu, abichangamanaki. Na nakwambia maneno ya watu itakamata nafasi ya Yesu itatoka. Juu iko nyepesi. Haipendi fujo. Inafua we. Ya watu inaganda unabakia nayo. Utakuja weka kaburini na ile maneno. Ni nanga mubahari. Unashuka kuzimu. Bwana usaidie sana. Lakini ya Yesu kikala, siku ya kuruka inaruka na wewe mpaka kwabo. Oh. Sisi naongea na watumishi na wajakazi hapa.
Unaongea nao kabisa.
Basi tubadilike. Mungu atusaidie sana. Tunaenda kuomba. Nitakusihi usimame tuombe. Nitakusihi usimame tuombe. Na mimi nitaomba na wewe uombe. Unajua, acha tu nikusaidie neno moja. Uombe hivi. Na Roho atakujalia utaomba hivyo. Uombe hivi. Yesu, naomba nikufuate. Naomba uniwezeshe kujikana. Naomba uniwezeshe kujitwika msalaba wangu. Hii maneno ukiyafanya, ukiyaomba na kuyafuatilia. Tatizo sasa tukitoka hapa hautaenda omba kunyumba. Ndo probleme hii. Moyo unawaka, neno unalipokea kwa furaha. Yesu alisema hii mifano mama. Anapokea neno kwa furaha, akitoka nje shughuli ya maisha inapoteza neno. Akishafika kusaiti anasahau, anaingia mumiza. Unatoka hapo unafurahia neno, unafika nje kule stress zinakuya. Juu wewe ushakuwa shambre ya stress.
Zinakuya tena, neno linatoka, unatoka hapa neno unalifurahia, ukifika kule wapi unakuwa ni neno liliangukia barabarani, ndege zinakuya, yaani shetani anakuya anakubeba, anakuletea mawazo mabaya, anachomoa neno. Lakini Mungu akusaidie usiwe hivyo, uwe udongo mzuri, unapokea neno, unabadilika, unakuwa kielelezo. Unaenda kuomba. Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa pendo lako kwetu, kwa rehema na neema yako.
Heavenly Father,
Kama bado tungali tunapata nafasi ya kusikia neno lako, bado unatupenda, hautuchoki.
thank you, Lord.
Pamoja Bwana na mabunga yetu, yani kuanguka kwetu, kushindwa kwetu, bado unatuita, unataka tuwe wanafunzi wako. Mimi niko hapa Bwana, katika wote hawa naomba Bwana nikufuate hatua kwa hatua, nijitie nira yako. Naomba Yesu, usemi wangu, mwenendo, matendo yangu yote nikufanane wewe Bwana, ndipo nitaweza kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wako. Naomba neema hiyo Bwana, naomba kibali, naomba uwezo wako, naomba unijaze kiu na njaa ya haki ya kukufuata hatua kwa hatua.
In the mighty name of
Nijikane, nijitwike msalaba wangu, kisha nikufuate. Niyakubali mateso na kuyafurahia, anavyosema mtumishi wako Paulo katika ufunuo huo, na yafurahia mateso yangu kwa ajili yenu, kwa mwili wangu, sio kwa roho. Nijitaabisha kwa ajili ya wengine. Bwana niwezeshe, tuwezeshe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amin. Mungu atubariki.